Wapenzi watazamaji wa Mwananchi Digital, leo hii tuko kwenye mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, ambapo tutazungumza na mtendaji mkuu wa mfuko huo Justina Mashiba. Karibuni sana kwenye kipindi chetu hiki. Bi Justina Mashiba, UCSAF ni nini na inafanya nini?
Asante kaka Shija kwa kunipatia nafasi hii, na tunawashukuru pia kwa kututembelea sisi kwenye taasisi ya UCSAF ambayo Kiswahili chake inaitwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, na Kiingereza ile UCSAF inasimama kama Universal Communication Service Access Fund. Hii ni taasisi ya serikali ambayo Bunge lilipitisha sheria yake mwaka 2006, lakini kazi mahususi zilianza 2009. Na jukumu kubwa la kuanzisha UCSAF au jukumu kubwa la kuanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote ni kuhakikisha upelekwaji wa huduma za mawasiliano vijijini. Unajua ukiangalia tu katika hali ya kawaida unaweza ukafikiria mjini ndio tuko wengi sana, lakini asilimia karibu 70 hivi ya Watanzania wanaishi maeneo ya vijijini, na ilionekana kwamba kuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini, na watoa huduma za mawasiliano wanaona vigumu kwenda kuwekeza kwenye maeneo yale kwa sababu kwao wanaona hawapati biashara, hakuna commercial viability kwenye maeneo ya vijijini. Na ndio maana 2009 sheria iliweza, 2006 sheria ilipitishwa, lakini 2009 kanuni zilitungwa, na baada ya hapo tukaanza shughuli ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini.
Tangu kipindi hicho huko vijijini mafanikio yaliyopatikana ni yapi kwa upande wa vijijini?
Tunavyozungumza upande wa vijijini, kwa kweli mfuko huu umeleta mafanikio makubwa sana. Mwaka 2006 wakati serikali inaunda chombo hichi, upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu ilikuwa ni asilimia 45. Asilimia 45 ya Watanzania wanaoishi vijijini mwaka 2006 ndio walikuwa wanapata huduma za mawasiliano. Lakini tunapozungumza leo 20 na 22, Watanzania asilimia 94.5 ya Watanzania wanaoishi vijijini wanapata huduma za mawasiliano, na wamepata huduma hizo kupitia UCSAF. Serikali inatoa ruzuku kwa watoa huduma za mawasiliano na wenyewe wanaongezea fedha kidogo, alafu huduma za mawasiliano ya simu yanapelekwa katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo mafanikio, nikianza kwa upande wa mawasiliano ya simu za mkononi, tumetoka asilimia 60, asilimia 45 wakati tunaanza, na sasa hivi tuko asilimia 94.5. Lakini vile vile tumeweza kufanya mambo mbalimbali. Usikivu wa redio tumeweza walau kujaribisha kuanza, lakini vile vile vifaa vya tehama kwenye mashule ni mambo ambayo tumeweza kuyatekeleza. Na tunavyozungumza mwaka huu wa fedha tutatekeleza mradi wa kupeleka huduma za mawasiliano maeneo ya mipakani. Unajua tukiongelea Tanzania, Tanzania imepakana na nchi 8. Utaona Tanzania ni nchi fulani kubwa. Kuna watu huwa wanapenda sana kuilinganisha Tanzania, unalinganisha maendeleo ya Tanzania na kuna nchi moja jirani, tuko nao majirani zetu, ni nchi kama labda maybe Kigoma ndio ukubwa wa hiyo nchi, lakini Tanzania ni nchi kubwa sana na ina Watanzania ambao wametawanyika. Naweza nikasema wametawanyika. Unakuta kijiji kimoja kiko hapa na kingine kiko pale na kingine kiko pale. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo huduma zimefika, ni zimefika kwa kiwango kikubwa sana, na tumeweza kufanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Watanzania hao wanaweza wakapata huduma za mawasiliano.
Tukiwa bado hapo hapo kwenye eneo ulilozungumzia kuhusu usikivu, hili imelitatua vipi? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu usikivu hasa wa redio, hawa wananchi wa maeneo ya mipakani, badala ya kupata redio za nchini mwao wanapata redio za nchi jirani. Hili imelitatua vipi?
Nikizungumza kwa upande wa redio, namna ambavyo tumefanya, kwanza tumejaribu kuona ni namna gani walau Watanzania waweze kusikia redio ya ndani ya nchi yao. Tuna redio nyingi za binafsi na za serikali, na vile vile kuna hata community radios, lakini tulianza kuona kwa ajili ya kuimarisha usalama wa nchi. Kama nilivyosema, mradi wa kupeleka mawasiliano kwenye maeneo ya mipakani tumefanya mwaka huu, na tunategemea tunapeleka minara kama 85 kwenye maeneo ya mipakani. Lakini apart from hiyo, kwenye usikivu wa redio tumeshirikiana sana na wenzetu wa TBC. Kwa kuanzia, ni jukumu letu kuhakikisha Watanzania wanasikiliza maudhui Ya nchini kwao, lakini tuliona ni vizuri kwanza walau redio ya umma Watanzania waweze kupata. Tumeshirikiana, tuna miradi kama 10 ambayo tunatekeleza na wenzetu wa TBC na iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini uzuri mwingine, jambo lililotokea ambalo ni zuri sana, na kwa hili nimpongeze sana rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona umuhimu wa kuunganisha, kutengeneza Wizara ya Mawasiliano. Wizara yetu sasa hivi inaitwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa wenzetu wa TBC na wenyewe sasa wameingia, tuko kwenye wizara moja, na ni swala ambalo wizara yetu pia chini ya mheshimiwa wetu, waziri wetu, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amelichukua kwa hali ya juu sana kwamba ni lazima Watanzania waweze kupata usikivu wa redio za TBC. Nyingine tutakuja, lakini kwanza tuanze walau tuwe na redio yetu ambayo tunaweza tukaisikiliza kama Watanzania. Sisi tumejitahidi kwa upande wetu, tumeweza kusaidia sana usikivu wa redio. Kwa takwimu za mwisho nadhani imefika sasa hivi mpaka karibu 74% ya usikivu, na lengo ni kuhakikisha kwamba inafika sasa asilimia zote 100. Lakini kwa sababu TBC pia imekuja kwenye wizara, wizara imelichukulia kwa kipaumbele sana ili Watanzania wanaoishi mipakani na maeneo yote ya pembezoni waweze kupata usikivu mzuri wa redio ya Tanzania. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tunavyozungumza pia tuna mradi ambao tunajaribisha sasa tuone tunafanyaje. Kuna redio nyingi zinaitwa community radios kwenye maeneo mbalimbali. Unakuta labda Dodoma wana redio yao, ukienda labda Kilwa wana redio yao, wanasikiliza maudhui yao. Hizo zinaitwa community radio. Tumeanza kuongea na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali kuona ni namna gani tutawasaidia. Na changamoto yao kubwa sana ambayo wameionyesha ni kwamba wanahitaji sana wawe na ule mnara wa kuwekea vifaa. Yaani kama ndio changamoto kubwa, kwa sababu katika maeneo unakuta community radio ziko nyingi, lakini huwezi kwenda kwa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo tutafute nini ambacho tunaweza tukawasaidia ili wakaweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa usikivu wa redio ni swala ambalo pia ni kipaumbele kwetu, na tutajitahidi sana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hata redio nyingine za kawaida pia tutatangaza zabuni ili na wenyewe waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanasikiliza maudhui kutoka nchini kwao.
Swala la upatikanaji wa mawasiliano bora likoje?
Swala la upatikanaji wa mawasiliano bora. Unajua mawasiliano bora nitaliongelea kwa juu juu pia, kwa sababu tukianza kuongelea mawasiliano bora linaenda kwa wenzetu ambaye anaitwa regulator, ambaye ni TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambaye yeye ndio ana jukumu la kusimamia mawasiliano bora. Mimi ninajaribu kupeleka miundombinu na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupiga simu, lakini kuna wakati Mtanzania anaweza anapiga simu, mara mko na mtu karibu hapa, simu haipatikani, mara akitaka kufanya vitu vyake inaonekana mara simu ya fulani imezima, au mara akipiga simu dakika mbili anapiga simu inakatika. Hayo sio mawasiliano bora, na wenzetu wa TCRA hili ni jukumu lao ambalo wanalishughulikia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba Watanzania wakipata huduma za mawasiliano wasipate tu huduma za mawasiliano, lakini kama ulivyosema mawasiliano bora. Mtu apige simu, amalize, aongee, atume ujumbe wake ufike kwa wakati na kadhalika na kadhalika.
Umezungumzia swala la TEHAMA, hebu tufafanulie kidogo mafanikio yake yakoje?
Nakushukuru kaka Shija. Kwenye upande wa TEHAMA, unajua sasa hivi kwenye kizazi tulichopo, nadhani pia na wewe ni shahidi. Zamani ilikuwa mpaka upate gazeti ukanunue labda gazeti mahali ukasome. Sasa hivi hata Mwananchi mnaenda Mwananchi Digital na kadhalika. Vitu vyote vimekuwa digitalized kwenye maisha ya kidijiti. Sasa kwenye swala la TEHAMA sisi tukaona kama nilivyosema awali, Watanzania wengi sana wanaishi vijijini. Shule zetu nyingi za umma serikali inawekeza mpaka vijijini. Wenzetu wa private ataweza kutoka labda akaweke sehemu ambayo ataona atapata biashara, lakini serikali ni jukumu kuhakikisha vijijini kule kuna watoto wetu wanaoishi kule wanaweza kupata elimu ya elimu mbalimbali. Sasa sisi baada ya kuona hivyo, na kwa sababu sisi moja ya malengo ambayo tumepewa ni kutumia TEHAMA kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kiuchumi na inaitwa socio economic development katika nyanja zote mpaka na masuala yanayohusiana na elimu. Tukaanzisha mradi wa vifaa vya TEHAMA pamoja na kuunganisha shule zetu pamoja na mtandao wa internet.
Namna ambavyo tunafanya shule zetu zote za umma za sekondari, tunajitahidi kupeleka vifaa vya TEHAMA. Na ninapozungumza vifaa vya TEHAMA, ninazungumzia kompyuta, ninazungumzia printer na ninazungumzia kuunganisha shule hizo na internet. Unajua, ukimpelekea mwanafunzi aliyeko kwenye shule ya umma, ukapeleka vifaa, umempelekea kompyuta, ukamaliza ukamuunganishia na internet, ina maana kuna saa hahitaji hata kwenda kununua kitabu, kwa sababu akishaingia ndani ya kompyuta yake mle akiwa na internet ataweza kudownload vitabu, na wakati mwingine kunakuwa na uhaba hata wa vifaa vya kufundishia. Wanaweza wakaenda, kwa mfano leo tunajifunza biology, tuanze kuangalia respiratory system. Mwalimu anaweza akafungua hata video, mtoto akaona kama kwa vitendo zaidi ni namna gani ana hiyo system ya kuhema inafanyika kwa binadamu. Kwa hiyo sisi tuliona shule zetu nyingi za umma vifaa vya TEHAMA hakuna. Kwa hiyo tulianza ni mradi ambao tunautekeleza sio kwa kasi kubwa sana, kwa sababu tunaona kwanza mawasiliano ndio jukumu letu namba moja. Kwa hiyo tunalitekeleza tunaenda nalo taratibu mpaka tunazungumza sasa hivi tumeshapeleka vifaa vya TEHAMA ambapo tunapeleka kompyuta 5, printer moja. Sasa hivi tumeongeza pia tunapeleka na projector. Ilionekana kwamba tukipeleka na projector itawasaidia sana kupata maybe watoto wengi sana wakaweza kutumia vifaa hivyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeshapeleka vifaa kwenye shule 830, na mwaka huu wa fedha tunavyozungumza tena kuna shule nyingine 150 ambazo tumeziweka pia kwa ajili ya kupeleka hivyo vifaa vya TEHAMA. Na mtangazaji, ni kwamba tunaona namna ambavyo watoto wanapenda kujifunza TEHAMA. Na katika maisha sasa hivi, yani digitali ndio kila kitu. Watu wanafanya biashara kwa kutumia digitali, watu wanapata hela. Ukianza kuangalia matajiri wote duniani, wale wa top juu, utawakuta wote ni ambao wanahusika na vitu vya TEHAMA. Kwa hiyo tunaona ni vizuri watoto wetu waweze kuanzia tangu chini huko wanajifunza masuala ya TEHAMA, ili sio tu yawasaidie katika maisha, lakini pia inaweza kukuza na uchumi wa maisha yao. Na la kuongezea pia, mimi napenda sana shule zetu za umma. Mimi ni zao la shule ya umma. Mimi nimesoma shule zote, yani tangu naanza darasa la kwanza nimesoma mpaka nikaenda sekondari Jangwani, nikamaliza nikaenda Msalato. Kwa hiyo mimi ni zao la shule ya umma na nikamaliza nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ninapenda sana kuona hizi shule ndio zimetulea sisi. Zamani ulikuwa ukifeli unaonekana wewe, yani ukienda kwenye shule ya private, yani kwamba he, huyu kafeli.
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa kama kinyume.
Kinyume, imekuwa vice versa.
Sasa imekuwa vice versa. Kwa tunafikiria na sisi tunajitahidi sana, tunajaribu kuona namna gani shule zetu za umma zinaweza kuwa na ile hali iliyokuwa nayo zamani. Kwa hiyo hayo ndio tumeyafanya kwenye upande wa TEHAMA.
Hizi shule za umma mnazopeleka ni za level gani? Primary ama sekondari au zote?
Tunatamani tungeanza kwenye shule zote, lakini kwa sasa hivi tunavyoanza tunaanza zaidi kwenye shule za sekondari. Unajua sasa hivi kuna option ya kusoma somo la TEHAMA. Kwa hiyo tunajaribisha kuanza kwenye shule za sekondari. Tunatamani tuanze chini kabisa mpaka primary, lakini tukiwa tumejiweza kifedha zaidi na tutaanzia primary, lakini kwa kuanzia sasa hivi tumeanza kwenye shule zetu za sekondari.
Okay. Na mmejipangia target ya muda gani katika hili swala la kutoa vifaa?
Hili la vifaa tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI. TAMISEMI tuna mashirikiano mazuri sana na Wizara ya TAMISEMI na tunaunganisha nguvu. Tulikuwa tunaongea hata na naibu katibu mkuu kaka Gerard Mweli alikuwa anaongelea kwamba na wao pia kuna fungu wamelipata kwa ajili ya kupeleka vifaa vya TEHAMA kwenye mashule. Kwa hiyo ni sisi kama peke yetu itatuchukua miaka mingi sana kulikamilisha, kwa sababu Tanzania ina shule zaidi za umma kama 20,000 na zaidi. Kwa hiyo sasa ukifikiria ndio tumeanza katika labda kipindi cha miaka mitatu tunaenda na shule 150.
50.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni miaka mingi sana inaweza ikatuchukua, lakini tukiungana na wadau mbalimbali kwenye kupeleka hili gurudumu, nina hakika kabisa kwamba tunaweza tukafika mapema zaidi. Na hatutegemei kwamba tunaweza tukalifanya peke yetu. Tunawakaribisha wadau mbalimbali ambao wana interest za kupeleka vifaa vya TEHAMA tuweze kushirikiana nao. Na tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa kampuni ya simu ya Vodacom. Wametusaidia kuunganisha shule 150 kupeleka vifaa vya I mean, kuziunganisha na internet, lakini at the same time wameweza pia kutoa na wenyewe vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo tunahitaji nguvu na yani nguvu za kushirikiana ili tuweze kutoka kwenye swala hili. Na unajua ukiongelea kompyuta 5 sio nyingi.
Sio nyingi.
Sio nyingi, tunahitaji ufike mahali kila shule au darasa hata kunakuwa na kompyuta 100, kwa sababu tunafahamu shule zetu za umma unakuta shule moja ina wanafunzi labda 500, wengine mpaka 1000. Kwa hiyo nadhani tunahitaji vifaa vingi zaidi, na tunawaomba wadau mbalimbali waweze kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuwezesha hili.
Tukiwa bado hapo hapo, hizi shule ambazo tayari mmeshazipa vifaa vya TEHAMA na hivi ambavyo mnatarajia kutoa ni za vijijini ama za mjini au ni mnachanganya?
Sasa kwenye hili ukifika kwenye vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu za serikali, kila mahali inakuwa ni karibu na kijijini, kwa sababu unaweza ukakuta shule iko mjini katikati, hawana hata kifaa kimoja cha TEHAMA. Kwa hiyo sisi kwenye swala la hizi vifaa vya TEHAMA tunachanganya as long as ni shule ya umma, tunaanzia zaidi vijijini, lakini pia tunakuja na mijini, kwa sababu hii kama nilivyoeleza, shule zetu za umma unakuta shule iko mjini katikati, hamna hata kompyuta moja kwenye hiyo shule. Kwa hiyo kwenye hili tunachanganya. Na sheria yangu mimi inasema kupeleka huduma za mawasiliano, Kiingereza inasema rural and urban underserved. Kwa hiyo kuna miji ambayo unajikuta uko mjini lakini kama uko kijijini. Hata kwenye mawasiliano hali kadhalika, unaweza ukakuta mtu anakaa Dar es Salaam, anakaa posta hana shida, lakini unakuta mwingine yuko Dar es Salaam lakini yuko Kimbiji. Unakuta kabisa kule kuna changamoto, ni kama yuko kijijini. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha tunafika katika maeneo hayo.
Mtendaji mkuu, mbali na hiyo la TEHAMA ambao ni mkakati mkubwa sana mzuri sana katika maendeleo ya nchi yetu, timu yako, wewe na timu yako mna mkakati gani mwingine katika kuhakikisha jamii inasonga mbele kiuchumi, kimaendeleo?
Tuna mikakati mingi, ndugu mtangazaji, tuna mikakati mingi sana ya kuweza kuhakikisha kwamba TEHAMA inawasaidia Watanzania kwenye masuala mengi mengi. Moja ya mikakati pamoja na mawasiliano ya kawaida ambayo nimeelezea, pamoja na kupeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu, lakini kwa upande wa Zanzibar kwa mfano tumejenga vituo vya TEHAMA 10. Tunaviita telecenter, ambayo katika vituo vile tumeshavikabidhi kwa serikali, wizara inayohusiana na mawasiliano Zanzibar, ambao namna ambavyo wanavitumia wanaweza wakatoa mafunzo kwa watu mbalimbali wanaomaliza wanafunzi, mtu yoyote anaweza aka walk in, wanafunzi wengine wa shule wanaweza wakaja pale kujifunza, kama nilivyosema uhaba wa vifaa, wanaweza wakafika pale wakajifunza. Lakini hata wengine mashea, kwa mfano mashea wa Zanzibar wengi wamefundishwa kwenye vituo vile. Nia ni kuongeza uelewa na kuhakikisha kwamba wote tunaenda kwenye uchumi wa kidigitali, hakuna Mtanzania anayebaki. Lakini mbali ya hivyo, tunajaribu kutumia TEHAMA kupunguza matumizi ya fedha zaidi, hususan kwenye matibabu. Kuna mradi tunauita unaitwa Tiba Mtandao, ambao Kiingereza chake inaitwa ni Telemedicine Project, ambayo tunataka kutumia TEHAMA sasa sehemu ambayo kuna madaktari bingwa, kwa mfano Muhimbili Hospitali. Muhimbili Hospitali tunaiunganisha na hospitali ya Rufaa ya Morogoro. Huku Muhimbili kuna wataalamu zaidi, kwa sababu mtu akimaliza referral ataambiwa utaenda Muhimbili. Kwa kabla hajaenda Muhimbili, ICT TEHAMA itusaidie kumuunganisha mgonjwa wa daktari aliyeko Morogoro na daktari aliyeko Muhimbili waweze kujaribu kuongea kuhusiana na mgonjwa yule. Kwa mfano mtangazaji hapa umeenda, kaka Shija umeenda pale unaumwa huko Morogoro. Dokta bingwa, mfano Dr. Janabi yuko Jakaya Kikwete kule, anakuangalia moyo wako. Huku ulitakiwa uende referral Muhimbili ukamuone Dr. Janabi. Lakini sasa tunafika daktari aliyeko Morogoro anakuangalia, anasema aha, hapana, mpe kwanza dawa hizi tuone. Na inawezekana ukapona, usisafiri kutoka umbali mrefu kwenda katika kutoka hospitali moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni mradi ambayo tumeanza kutekeleza. Kwa upande wa Tanzania bara tunamalizia kuunganisha hospitali 8 na hospitali yetu ya Moi ili waweze kuwa wanaweza kuongea. Lakini kwa upande wa Zanzibar tunaunganisha hospitali inaitwa Abdalla Mzee iko Pemba, tunaiunganisha na Mnazi Mmoja, alafu hizo mbili zinaunganishwa sasa na Moi na Ocean Road na Jakaya Kikwete. Kwa hiyo hizo zote itakuwa sasa hivi hata zile gharama za kupata referral, kwanza ni usumbufu wa wagonjwa kusafirishwa, lakini pia ni gharama kwa serikali. Kwa hiyo itapunguza gharama hizo kwa kiasi kikubwa.
Lakini jambo lingine pia ambalo tunajaribu kutumia TEHAMA pia tunataka kuanzisha zinaitwa vituo vya internet vya wazi, zinaitwa internet hotspot. Kwa mfano pale Nyerere Square pale watu wanakaa, wasikae kwa kukaa mnapiga tu story.
Unapiga soga tu ya.
Ehe, uwe na simu yako uweze kuangalia biashara zinauzwa wapi, nini kinafanyika nini kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo tuna maeneo kama tumejaribu, tunataka kuyajaribisha maeneo kama 7: masoko, vyuo vyetu na maeneo mengine ya wazi ambayo tunaamini kwamba Watanzania wataweza kupata ni badala sina bando sijui nini.
Yes, ya nini yes.
Nikifika katika eneo lile naweza nikakaa nikafanya hata vitu vyangu vya maana. Lakini niwaombe tu hapa Watanzania tusiende sasa ndio unakaa unaingia kwenye mambo ya udaku.
Udaku, yes, yeah.
Tutumie TEHAMA kwa kupata faida. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo inawezekana Watanzania wengi wakaweza kupata wakaunganishwa kwenye internet, kwa sababu hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema tuongeze matumizi ya internet kutoka 45% mpaka 80%.
Internet, yes, yeah.
Kwa hiyo tuna imani kabisa hili litasaidia sana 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 kuongeza matumizi ya internet kwa Watanzania wanaoishi maeneo mbalimbali
Hili umelizungumza ni very interesting kwamba mtu hataki kaa Nyerere Square, badala ya kukaa tu pengine nani, anaweza akakaa sehemu hata akasoma hata gazeti akaongeza hata elimu.
kabisa.
Ni mkakati mnaotarajia kuufanya lini huu?
Mkakati huu kabla ya mwaka wa fedha hujaisha. Mwaka wa fedha wa serikali unaisha tarehe 30 Juni. Kwa hiyo sisi tunategemea kabla mwaka mpya, kabla ya tarehe 1 Julai. Moja ya eneo nilokutajia Nyerere Square ni hiyo kweli Nyerere Square. Kwa hiyo mimi naomba Kaka Shija siku moja uwe shahidi, useme kabisa kwamba Nyerere Square pana internet.
Sawa sawa sawa. Pana internet, yes.
Kwa hiyo tuko kwenye tunaenda vizuri sana na tushamaliza mambo ya zabuni. Muda sio mrefu mtu ataenda pale kutengeneza pale, na akitengeneza pale itabidi tuweke kama bango linaonyesha sehemu hii huduma hii imetolewa ya internet ya bure inatolewa na mfuko wa mawasiliano. Lakini namna ambavyo tunataka kufanya, unajua nchi ni kubwa sana. Tutajaribu sisi kuanza, alafu tutawakabidhi mradi huo halmashauri waendeshe, kwa sababu ili tuweze kwenda sehemu nyingine tena.
Nyingine ya
Ili mwisho wa siku tuweze kuona ni namna gani tunamaliza maeneo yetu. Sisi tutafanya mwaka mmoja au miaka miwili tutalipia, lakini baada ya hapo tutakuwa tunaendelea kuwa engage wenzetu wa halmashauri zile waone ni namna gani hiyo sehemu waichukue sasa kwa ajili ya kuendeleza.
Justina, umezungumzia swala la hospitali kuunganisha. Je, hii kwa hospitali kama tumezoea sisi kwenda wenye fedha kwenda Apollo India, na yenyewe itakuwaje? Utaunganisha kitu kama hicho ili watu sasa badala ya kwenda India au wapi huko nje, aweze daktari wa kule aweze kumwona mgonjwa hapa kwa njia hiyo?
Kaka Shija, na shukuru kwa swali ambalo ni gumu kidogo, lakini nikianza kuongelea Apollo India, kuna Watanzania wanaishi na Njilinji hawawezi kufika Muhimbili. Kuna Watanzania wanaishi Kilwa Kipatimu hawawezi kufika Muhimbili. Mimi naomba tuanze kwanza na ndani.
Na
Yaani unajua kuna Watanzania wanaoishi vijijini. Hii nchi mimi ninadhani ninajua vijiji vingi sana Tanzania hii. Hii nchi unaweza ukafika sehemu, mara nyingi najiulizaga, ingawaje ni swali ambalo sio zuri sana, lakini huwa najishangaa nasema hivi hawa watu wamefuata nini? Unakuta kuna sehemu unakuta labda wilaya inaanzia hapa kwenda kukuta kijiji unatembea kilomita 200 na zaidi, unakuta kuna Watanzania wengi tu. Kwa hiyo haya mengine ya kutoka sasa Tanzania kwenda Apollo, kuja kwanza tuwasaidie sisi kwanza hawa.
tuwasaidie hawa, sawa na sawa sawa
Sisi tujaribu kuwaunganisha hawa, alafu baada ya hapo tutaanza kuona sasa serikali itakuwa na mkakati gani mwingine zaidi wa kuweza kufika huko.
ya wa
Kwa hiyo lakini sisi lengo letu ni kuwafikia wale waliopo maeneo ya vijijini.
wape. Asante, nakushukuru sana. Umezungumza call center na mmefungua call center Zanzibar.
Ndio, ndio.
Kwa lugha nyepesi, hii call center maana yake nini na zinawasaidiaje wa Tanzania? Hebu ielezee hapa.
Na kushukuru. Tumefungua call center na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Nape Nnauye, tulikwenda kukabidhi kituo kile, na ile call center ni kituo ambacho kinaweza kupokea taarifa za majanga tofauti tofauti. Unajua maeneo mengi unakuta mtu akiwa na shida, kwa mfano anataka kwenda kwenye zimamoto, kuna namba ya zimamoto. Ukitaka kupiga polisi, kuna namba ya polisi. Ukitaka kupiga hospitali, kuna namba za hospitali. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana kwa Mtanzania kushika Namba zote.
Namba
Kwa hiyo sisi kile kituo ambacho tumekianzisha ni kituo cha kisasa kabisa ambacho kuna namba moja tu, 190 unapiga. Ukipiga namba 190 utapokelewa na aidha zimamoto, kuna sehemu tukusaidie. Kama unataka kupata masuala yanayohusiana na afya, piga labda namba 1. Kama unataka kupata masuala yanayohusiana na zimamoto, piga namba 2. Majanga mengine piga namba 3. Alafu akimaliza pale wanakuunganisha straight na huko unakoenda. Kwa hiyo ni kituo fulani kipya na chenye teknolojia ambayo ni rahisi zaidi. 190 ukipiga wewe utapata wapi wakupeleke sehemu ambayo unapata changamoto. Na kile kituo ni kinaweza kufanya kazi ni Zanzibar. Tumewapelekea ni kwa ajili ya wenzetu wa Zanzibar. Kuna ajali nyingi zinatokea za baharini, kuna magonjwa, milipuko ya magonjwa na kadhalika na kadhalika, majanga ya moto na kadhalika na kadhalika. Ili wenzetu walioko katika eneo hilo, na COVID unajua 19 pia uviko 19 na yenyewe ilikuwa ni changamoto. Unaweza kapiga, jamani namuona mwenzetu yuko kama ana dalili gani, tufanyeje? Wakapewa hata first aid. Kwao ni kituo ambacho kwa kweli ni kituo kizuri na ni kituo cha kisasa sana katika kuleta Watanzania wanaoishi Zanzibar kuweza kupiga na kuweza kutoa taarifa zao zinazohusiana na majanga mbalimbali.
Tukiwa hapo hapo, mna mpango wowote wa kufungua kituo kama hicho Tanzania bara?
Mpango upo, na hata Mheshimiwa Waziri baada ya kuona pale alisema nadhani ni vizuri, ni wakati mwafaka sasa mfikirie na Tanzania bara mtengeneze kitu kama hichi ili kwamba Watanzania na wenyewe waweze kutoa taarifa zao mbalimbali zinazohusiana na majanga mbalimbali.
Ukiwa kama CEO, unataka kuacha legacy gani?
Swali zuri sana hilo. Moja ya kwa kweli ya legacy ambayo nataka niache ninapomaliza kazi katika mfuko huu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote bila kujali eneo alipo anaweza kupata huduma za mawasiliano. Hilo ndio kubwa la kwangu ambalo nikimaliza hata watoto wangu, wajukuu zangu wakifika hawa, yani wanaona kwamba hakujawahi kuwa na shida ya mawasiliano, yani kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyokuwa kinatakiwa. Lakini kingine nachopenda au legacy ambayo natamani pia kuiacha ni mipaka yetu yote ya nchi. Nchi nane ambazo tunapakana zote ziwe na mawasiliano ya uhakika. Kuna maeneo unaenda unakuta mawasiliano mara mwingiliano, mwingiliano sio la kwangu mimi, ni la TCRA, lakini ukosefu wa mawasiliano kwenye maeneo ya mipakani kwangu mimi nikiondoka hapa yamekamilika, nitakuwa nimefurahi sana kwamba nimeacha legacy kubwa sana na ninakuwa na uhakika wa usalama wa nchi yangu. Nchi yangu nitakuwa na uhakika. Kuna mheshimiwa mbunge wa Lulindi ana issue ya mawasiliano sana kwenye mpaka ule wa Mozambiki, anatuelezeaga. Kwa hiyo ni kitu unaona kabisa kwamba nchi yangu kidogo haiko salama sana kutokana na kukosekana kwa mawasiliano katika maeneo ya mipakani. Kwa hiyo mimi nikitimiza hayo makubwa mawili nitakuwa nimejisikia amani sana kwamba nimeitendea haki kazi niliyokuwa nimekabidhiwa.
Ya, kila kazi ina manufaa na changamoto zake. Tangu umeanza hii kazi, changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto zipo katika kufanya kazi yoyote, changamoto hazikosekani. Moja ya changamoto kubwa ambayo ninaipata ni of course kwanza ufinyu wa fedha, lakini tunashukuru kila siku zinavyokwenda tunaona serikali namna gani inahangaika kwa ajili ya kutuletea fedha ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo ukosefu wa fedha ni changamoto na ambayo kama nilivyoeleza, tunashukuru inaendelea kutatuliwa kila iitwapo leo. Lakini changamoto nyingine, Kaka Shija utakubaliana na mimi, unapeleka huduma sehemu ambayo watu hawataki kwenda. Maana yangu ninapeleka maeneo ambayo hayana mvuto kibiashara. Hayana mvuto kibiashara. Yaani katika maisha yetu tungekaa tu hivi, hakuna Mtanzania, yani kusingekuwa na hii initiative ya serikali kuingilia hapa katikati, wale Watanzania sijui wangepata huduma lini. Kwa hiyo fikiria unaongea na watu wa huduma ambao wamewekeza ili waweze kupata faida. Sasa wewe unamtaka Mtanzania huyu au kampuni hii iende ipeleke huduma ambako anaona nikipeleka kule sipati faida. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Lakini mimi kwa namna ya pekee sana ninawashukuru watu wa huduma za mawasiliano sana, makampuni ya simu yote ninawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wanatupatia. Sio rahisi, lakini wamekuwa kila wakati sisi tukiwaita kwa ajili ya kupeleka huduma hizo, wamekuwa wakitusaidia sana. Tunashirikiana kwa ajili ya kupeleka. Na nina imani kabisa ushirikiano ambao tunaendelea kujenga miongoni mwetu itafika mahali sasa tutakuwa Tunamaliza kabisa hii shida. Ni kazi fulani ngumu ambayo sio rahisi, kwa sababu unamwambia mtu asafirishe, akifika kwanza hamna miundombinu ya barabara, anatakiwa aende apeleke huduma, na kule kuna watu wachache wanaoishi kule, hategemei hiyo hela yake atairudisha lini. Na ndio maana serikali ikawa inatoa ruzuku sasa kwamba mimi kujenga huu mnara mzima ni shilingi milioni 350. Milioni 350 mimi kama serikali nitakupa basi milioni 100 ili uweze kupeleka hiyo huduma, alafu Watanzania, kwa sababu kuna Watanzania wanaishi katika yale maeneo. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni hiyo, ni kazi sana namna ya kupeleka, hata kushawishi hao watu wa huduma kupeleka huduma sehemu ambayo wanaona baadhi ya maeneo hayana ile mvuto wa kibiashara.
Sijui unaweza kukumbuka mpaka sasa umeshatoa ruzuku ya kiasi gani kama unakumbuka?
Tumeshatoa ruzuku kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1126. Tumetoa ruzuku kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 160. Zimeweza kutumika kwa ajili ya kupeleka huduma katika maeneo hayo tangu tumeanza, hiyo ni 2009 mpaka sasa hivi.
Tangu mmeanza mpaka sasa.
Na katika hiyo minara 816 tayari imeshawaka, na hiyo 400 iliyobaki tunategemea mpaka mwezi Juni mwaka huu minara hiyo yote itakuwa imekamilika. Tulipata changamoto kidogo ya COVID hapa, ndio maana baadhi ya miradi ilisuasua sana kwenda, kwa sababu vifaa vingi vinaagizwa kutoka nje ya nchi.
Okay.
Ndio.
Ya, katika swala la kina mama, na wewe ni mwanamama unaongoza ofisi kubwa hii ambayo ni muhimu kwa Watanzania.
Ndio.
Ofisi yako imebalance kina mama ama ikoje?
Nashukuru, niko kwenye mkakati wa kuendelea kubalance gender balance kwenye taasisi yangu. Kabla sijapata nafasi hii nilikuwa ni mwanamke pekee kwenye management, yani kwenye management ya taasisi yetu nilikuwa ni mwanamke pekee yake, na tunapozungumza sasa hivi ni mwanamke pekee yake tena bado kwenye management ambaye ni CEO. Kwa hiyo kwangu kidogo gender haijabalance sana.
Balance.
Gender haijabalance sana, na ndio tuko kuona namna gani pia tunaweza kubalance gender. Lakini nizungumze pia kwenye swala hili, na sisi wakina mama tusibweteke sasa. Yaani kwamba unaona kwamba kuna gender balance, unakaa tu unasubiri kwamba gender balance itakufuata. Lazima na sisi tupambane. Sisi kama kina mama tusikae tukitegemea, unajua 50 kwa 50, 50 kwa 50 umefanya nini? Fanya vitu vionekane ili hata ile 50 kwa 50 unayopewa unajiona kabisa kwamba na mimi nimefika hapa ni 50 kwa 50 na ambayo ninaweza nikaiweza. Tusibweteke sana. Inafika mahali kama watu wanaona ni haki yao tu ufike. Hapana, tujitahidi na sisi tukiwa viongozi wanawake tuweze kuona ni namna gani tunaleta chachu, tunaleta mabadiliko chanya katika utendaji wetu kazi. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaendelea kulifanyia kazi na tutaona namna gani nzuri ambako tutafika
Kwa kuwa ni mjumbe pekee mwanamke kwenye bodi, huko hali ikoje kwenye bodi? Huwa kidogo unawachachafya kwenye management, unawachachafya chachafya au wanakuzidi nguvu?
kwenye management. Ukiwa kiongozi sasa hapo lazima uhakikishe vitu vyako. Unajua ukishakuwa kiongozi lazima uwe kiongozi. Yaani hapo hamna tena mimi huwa nasahau, kuna saa unasahau hata kama habari ya ajenda unaisahau.
Sawa.
Unajua kwamba mimi ni kiongozi wa taasisi, lazima nisimamie vile vinavyotakiwa. Tuna malengo ambayo tumewekeana, lazima malengo hayo yatimie. Kwa hiyo lazima mimi siwezi nikasema kwamba nachachafuka, hapana, hapana. Ninahakikisha tu malengo ambayo nimejiwekea yanakwenda, tunaelekezana kwa staha na ili kuweza kuhakikisha kwamba vitu vyote vinakwenda kwa kadri inavyotakiwa.
Sawa sawa, tuje kwenye swala la sasa la kwako. Watanzania wangependa kufahamu Justina ni nani, alitokea wapi, amezaliwa wapi, ni nani, amesoma wapi? Hebu waelezee Watanzania wewe ni nani ambao hawakufahamu.
Okay, mimi Justina ni kama nilivyoeleza hapo awali, nimezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 5 1974. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Nimesoma kama nilivyoeleza hapo awali, nimesoma shule za serikali kuanzia darasa la kwanza mpaka nimemaliza chuo kikuu. Nimeanza shule ya msingi, nilisoma Oysterbay Primary School, baadaye nikahamia kuna shule inaitwa shule ya msingi Makongo Juu, nikamaliza. Baada ya hapo elimu yangu ya sekondari nilikwenda Jangwani Sekondari ambako nilisoma mpaka kidato cha 4, nikamaliza 92, 93, 94, 95, nikaenda shule ya wasichana ya Msalato By then hiyo ilikuwa ni special school. Nadhani mpaka leo bado ni special school. Kwa hiyo mimi am very special. Nilisoma kwa hiyo Msalato, nilisoma masomo ya HGL. Baada ya kumaliza HGL nikachaguliwa kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1996 ambako ndio nilianza sheria. Nilienda kuchukua degree yangu ya kwanza ya sheria ambayo nilisoma nikamaliza mwaka 99. Baada ya hapo nikaanza kazi, nilifanya kazi kidogo private. Alafu baada ya hapo nikaanza kazi mamlaka ya Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
TRA.
TRA nimefanya kazi kipindi kirefu sana tangu mwaka 2000, nimekuja kutoka 2011 ndio nimetoka TRA. Baada ya hapo nilikwenda nikafanya kazi GIPSA, Government Procurement Service Agency, muda mfupi kama miezi 5 hivi 4. Na baada ya hapo nikaja mwaka 2012 mwezi wa 8 nikajiunga na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kama mkuu wa idara ya sheria. Na mwaka 2019 bosi wetu alikuwa CEO wa kwanza Engineer Peter Ulanga alimaliza muda wake, na mimi bahati nzuri nikapata uteuzi wa kushika cheo hicho tangu tarehe 1 Disemba 2019, na nitakuwa hapa ni contract kwa kipindi cha miaka 5. Lakini nilikwenda pia nikafanya masters, nilienda kufanya masters Ubelgiji ambao nilifanya degree ya Masters in International Business, Economics and Management ambayo nayo nilifanya vizuri. Na mwaka jana pia nilienda kusoma inaitwa postgraduate diploma ya uongozi. Kuna kozi nzuri sana wanatoa wenzetu wa Uongozi Institute, na mimi nilifanya na nilifaulu vizuri sana na nika graduate. Kwa hiyo huyo ndio Justina, nimeolewa, nina watoto watatu wakubwa kabisa, wengine wako chuo na wa mwisho kabisa yuko kidato cha 4. Ndio.
Ndoto yako ulipokuwa shule ilikuwa kuwa nani?
Mimi siku hizi nasema watoto wetu wana bahati sana hao sasa hivi.
Ndio.
Unajijua unaenda kuwa nani.
Kuwa nani ya?
Lakini mimi kitu nilichokuwa nakipenda, nilikuwa napenda kuwa nurse.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo ndio kitu changu ambacho kilikuwa rohoni kwangu.
Eh. Yeah.
Sasa zamani ulikuwa unasoma, mimi nakumbuka nilipofika kidato cha pili wakati tuko Jangwani, ilikuwa wanaofanya vizuri mnapelekwa masomo ya science.
Yeah.
Kwa mimi nilivyoanza nilikuwa kama darasa la arts, lakini nilipofika kwenye mtihani wangu wa kidato cha pili nilifanya vizuri, nikajikuta niko kwenye science.
Okay.
Lakini nilikuwa napenda kuwa nurse. Kwa hiyo nimeendelea na science, nikaanza kujiona napata shida, yani na struggle sana kwenye physics. Ilivyofika form 4 nilifaulu vizuri, nilipata division 1, division 1.10, lakini nikajiona hivi nikienda huku mbele sayansi kama itanitoa jasho kidogo. Nilikuwa naona kama ina nani, nikasema ngoja nisubiri itakavyokuwa. Kwa hiyo ilivyokuja baada ya uchaguzi mimi nikajikuta nimechaguliwa HGL. Kwa hiyo baadaye ndo nikajikuta naelekea kwenye wanasheria, lakini pia ni kitu ambacho ninakipenda.
Okay.
Ninakipenda sana, na mimi pia nadhani ni mtu ambaye napenda kuona haki inatendeka. Kwa hiyo huwa napenda sana, ni vile tu niko kwenye hiki cheo nashindwa kupractice, yani kwenda mahakamani na nini, lakini ni kitu pia ambacho baadaye nilikipenda. Lakini kitu nilichokipenda sana, nilitamani kuwa nurse.
Okay.
Sio hata daktari, nilitamani kuwa nurse.
Kuwa nesi.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana.
Okay. Eh, role yako kwenye kukuza uwezo na nafasi za wanawake katika kupanda ngazi ikoje kikazi?
Mimi napendaga sana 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 kuwatia moyo wanawake wenzangu, hata wafanyakazi wangu wa kike katika ofisi ambayo niko. Lakini mimi pia napenda kusimamia misimamo ambayo naizungumza hapa. Siwezi yani usijione tu kwamba wewe ni mwanamke unatakiwa upande tu. Fanya kazi, na ninawaambiaga hata wanawake wenzangu ambao wanafanya kazi, fanyeni kazi, kazi yako ionekane. Na kwa sababu tuna vitu vya kufanya gender balance, huu usawa wa kijinsia. Ukifanya vizuri, nafasi ikitokea, wewe utaonekana wa kwanza. Lakini tusibweteke kwamba tumekaa tu kwamba sisi kwa sababu ni wanawake lazima vitu vitakuja kama mserereko. Hapana. Kwa hiyo mimi ninajitahidi sana kutoa hiyo elimu na kuwatia moyo sana wanawake kwamba tusibweteke, tufanye kazi kwa juhudi na tunaweza. Sisi kama wanawake, na nadhani ukikuta sehemu nyingi sana wanawake viongozi wanafanya zaidi Kaka Shija, sisemi kwa vibaya, lakini nadhani tunaweza tukawashinda kwenye maswala. Mimi nikiongelea maswala ya integrity, unajua kina mama tunakuwaga na mambo mengi, unawaza watoto, unawaza nini. Kina baba wanaweza wakachukua risk zaidi, lakini sisi kwa kina mama unaanza kuwaza nyuma yako kuna kina nani, watoto wangu itakuwaje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwenye maswala yanayohusiana na nidhamu, integrity, sisi kina mama tuko vizuri zaidi kuliko ni kina baba.
Nani staili yako ya uongozi ikoje?
Mimi staili yangu ya uongozi, kwanza nina kitu kinaitwa open door policy. Mlango wangu uko wazi kwa yoyote. Unajua kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda hujawahi kuongea na mtendaji mkuu. Mimi mlango wangu uko wazi wakati wowote mtu anaweza akaja akaniona moja kwa moja. Na pia namna nafanya kazi mimi napenda sana kuwaleta watu pamoja. Yaani maamuzi tunayoyafanya, mipango tunapanga kwa pamoja. Na hata wakati wa kukupima, nitakupima kwa tulichokubaliana wote. Mimi sio kiongozi ambaye natoa vitu hewani, yani kwamba Shija utafanya 2 3 4. Na kuita nasema Shija tunataka twende 1 2 3. Ehe, wewe unasemaje? Unaniambia hapana, mimi nadhani twende kwenye 1 2 3 na 4 hatutoweza kuachieve kwa sababu hii. Nipe sababu zinazonifanya nielewe ili tuweze kupanga kwa ajili ya achievement. Na tukipanga hapa usiniletee tena baadaye hadithi kwamba hakikutokea kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo mimi ni kiongozi ambaye napenda sana kabla ya kufanya maamuzi tujadiliane, kabla ya kupanga tujadiliane, lakini mimi watu wote ambao nafanya nao kazi ni watu wangu na niko wazi sana kwa yoyote aliye na tatizo, aliye na jambo ambalo anataka kushare, aje tu, tutaongea na tutafika mahali tunakotakiwa kwenda.
Unadhani nafasi ya uongozi kwa mwanamke kazini, maana zimekuwa ni chache sana mpaka kunakuwa kuna upendeleo, inakwamishwa na nini?
Kuna mambo mengi ambayo yanakwamisha kidogo mambo ya kina mama kuwa kwenye nafasi za juu za uongozi. Kwanza tuna mila na desturi zetu. Zamani, sasa hivi zinaendelea kupungua, lakini zamani unaona kabisa yani kama watoto wa kiume ndio wanatakiwa wasome. Kwa hiyo wanawake kiupande fulani walichelewa. Tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan analichukulia sasa hivi hili jambo kwa uzito mkubwa sana. Zamani ilikuwa mtoto wa kike, yani kama wewe unatakiwa uwe jikoni huku, yani kwa hiyo naweza nikasema mila na desturi kidogo zilituchelewesha sisi wanawake kufika kwenye maeneo ya uongozi. Lakini vile vile tuna changamoto nyingi sana sisi kama kina mama. Unajua cha kwanza kwenye maisha haya unatakiwa pia uwe na mwenza ambaye anakusupport, anakujaribu kukushika mkono. Mimi nina mwenza ambaye ananishika mkono sana na kwa hilo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mwingine anataka kwenda labda sehemu, kikwazo nyumbani. Ukifika nyumbani, yani kwamba wewe unawezaje kuwa juu yangu mimi? Kwa hiyo unajikuta yani kama mwanamke una mambo mengi sana ambayo yanakuvuta chini. Yani unajaribu upige hatua, unakuta haya nataka nitoke labda nikasome. Una watoto, una mtoto mdogo. Huwezi kuondoka ukamwacha mtoto, inabidi kwanza uanze kwa hiyo unazidi kuchelewa kwenye kupanda ile ngazi ambayo unatakiwa kufika. Kwa hiyo sisi kama kina mama, kwanza kuna mambo hayo niliongelea, mila na desturi zetu, lakini changamoto pia zinazotuzunguka, lakini kingine sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunatakiwa tujione hakuna jambo la mwanaume yoyote anaweza akafanya. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alituumba tu ni jinsia. Nikivaa leo nikaamua ninyoe nywele, nivae suruali nini, unaweza labda hata usinitambue mimi ni mtu gani. Kwa hiyo ile imani ya kwamba sisi ni wanawake na tunatakiwa tu hivi ni imani ambazo nadhani tunatakiwa tuziache ili tuweze kujiona tunaweza kwenda. Na kingine ni ile uwe na Kiswahili sijui wanasemaje, confidence. Confidence, kujiamini, unatakiwa ujiamini.
Kujiamini.
Kuna mtu unaweza ukampa kitu anaanza, yaani jamani nitaweza, usijifikirishe mwenyewe kwamba hichi kitu siwezi. Ukiwa na hiyo confidence yako umeijenga iko kubwa, hakuna lisilowezekana. Sisi ni binadamu wote, tuna akili, tumeumbwa wote, tuko sawa. Mwenyezi Mungu alituumba sawa, kwa hiyo hakuna jambo ambalo tunalishindwa.
Wewe umekuwa mama mfanyakazi, ulikuwa unaweza kubalance vipi muda wa kazi na sasa uwe kazini kama mfanyakazi na kuwa nyumbani kama mama wa nyumbani, uliweza kubalance vipi hivi?
Ni gumu kaka Shija, hili sio jepesi sana, lakini cha kwanza nasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa huo ujasiri, lakini cha pili kama nilivyoeleza awali, Nimeolewa na mwaka wa 20 naenda kwenye ndoa. Kwa hiyo nina mume ambaye mimi ananisaidia sana, yani katika majukumu yangu yote. Nakumbuka wakati naenda kusoma masters 2010 nilikuwa na mtoto wa miaka 2. Lakini yule baba aliniambia nenda, nenda kusoma, mimi nitaangalia watoto. Ni watu wachache sana kwenye dunia hii ambaye anaweza akakusaidia kufanya hivyo, lakini pia sio rahisi. Nimeenda kule jinsi ambavyo stress, msongo wa mawazo ulinizidi.
Yeah, msongo, nakumbuka mtoto.
Nawaza na mtoto mdogo nyumbani, alafu shule yangu ilikuwa ngumu. Mimi ni mwanasheria, nimeenda kusoma mambo ya business economics. Kuna hesabu kule. Sasa na wanasheria na hesabu hatunaga uhusiano. Kwa hiyo nilienda kule nilikuwa na, wakati naenda shule nilikuwa na kilo karibu 75. Nirudi na kilo 50.
Yes,
Yaani ilikuwa ni kitu ambacho sio kirahisi.
rahisi kunyonya sana masomo.
Masomo nadhani pia na hizo stress, nadhani sisi wa mama tunakuaga yani kama unawaza watoto zaidi.
Yeah,
Sijui akina baba siwezi kukuongelea lakini
tunawaza sisi.
kwa hiyo ninaweza kusema ni sio rahisi sana, lakini vile vile kuna majukumu ya nyumbani pia. Kuna majukumu ya nyumbani unatakiwa, na bado mimi niendelee kumuongelea tu mume wangu. Samahani kwenye hii interview nimemsema sana. Ni mtu ambaye unajua kuna wababa wengine anasema mimi siwezi kula chakula ambacho hakijapikwa na mke wangu. Lazima dada, siwezi kula chakula cha dada.
Cha dada.
Kwa hiyo imagine unatoka kazini sijui saa 12 alafu ufike uwaze, lakini mimi kwangu haikuwa hivyo. Tuna mtu anatusaidia kazi na namshukuru sana, binti anatusaidia kazi, atapika chakula, hatuna issue. Mume wangu atafika, tutakula chakula. Kwa hiyo nilikuwa napata pia support. Sio rahisi kama unavyoongea, sio rahisi kabisa, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nafanya kazi TRA nilikuwa niko Mbeya, na ile ni zoni ya Mbeya, inaitwa zoni ya kusini, ambayo nilikuwa nahusika kwenye mikoa ya Iringa, Ruvuma pamoja na Rukwa na Mbeya yenyewe. Sasa kuna kipindi nilikuwa na watoto wadogo wawili, wamepishana miaka 2, natakiwa nisafiri kwenda kwenye kesi. Kwa hiyo nilikuwa nabeba watoto wawili kwa ajili ya kwenda kushughulika na kazi za serikali. Na huku nyumbani inabidi niwe na dada mwingine anisaidie, kwa sababu kuna mtoto mwingine ambaye anabaki na anaenda shule. Kwa hiyo ni changamoto, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu niliweza kuzikabiliana na hizo changamoto, lakini nadhani pia ni ushirikiano wa familia yangu ambao walikuwa wananipa sana kwenye kutekeleza majukumu yake, na nadhani ushirikiano na msaada ambao nimeupata, na ndio maana labda niko hapa nilipo leo.
Kwenye maisha yako ya kazi umewahi kupitia changamoto za hizi za kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia kwenye maisha yako ya kazi?
Nadhani mimi labda ni mmoja wa watu wenye bahati, sijawahi kupitia changamoto za kijinsia kwenye mahali pangu pa kazi. Sijawahi kwa kweli, sijawahi. Na sehemu zote mimi ambazo nimefanya kazi, viongozi wangu wakubwa walikuwa ni wanaume, lakini sijawahi kupitia changamoto aina yoyote. Ni kwa namna pia ya pekee sana ninamshukuru Engineer Peter Ulanga. Engineer Peter Ulanga ni mtu ambaye amenimenta, nasema Kiingereza, amenisaidia sana hapa nilipo mimi. Kwa asilimia kubwa sana naweza nikamwongelea yeye. Amenisaidia, alikuwa ni mwanaume, amenisaidia sana, ameniexpose sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Alikuwa ananiamini, tunasafiri naye, umenielewa? Lakini katika kipindi chote sijawahi kupata sijui tatizo gani na yeye au kiongozi wangu. Mimi kiukweli sijawahi. Na nikisema hivyo kwamba nimekutana na unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu ya jinsia yangu ya kike, nitakuwa namkosea sana Mwenyezi Mungu.
Sana sana. Katika eneo hilo hilo unazungumzia nini kuhusu mentorship?
Swala la mentorship ni swala la msingi sana katika kunyanyuana na katika kumkuza kila mtu. Unajua, unaweza ukakuta mfanyakazi wako labda haendi vizuri mahali fulani. Jaribu kumshika mkono, muelekeze, na utaona matokeo yake. Mimi mwenyewe nimeweza kuwa mentored. Sikuwa hivi nilivyo, lakini kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Kwa hiyo ninaamini sana na ninaomba viongozi wenzangu sana, tujitahidi, mshike mtu mmoja mkono mpaka umuone akitoka, uone kwamba hili ni moja ya zao ambalo mimi nimelitekeleza. Kwa hiyo mimi kiukweli ninaamini sana katika kumenta watu. Tusiwe wale wa kusema tu, yani kwamba unajua ufanye kitu chochote, wewe hujui, sijui ni, msaidie. Kwa sababu binadamu hatuko sawa. Mwelekeze, msaidie, na utaona hizo results zinatokea kabisa. Unakuja kuona jambo hili limetokea kwa ambavyo limetakiwa kutokea.
Okay.
Kienda mwishoni, kiongozi gani ambao ni role model wako Tanzania?
Role model wangu, usiniambie nasema napendelea kijinsia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Hapana.
Hatukuwahi kuwaza Watanzania kama tunaweza tukawa na rais mwanamke. Yuko hapa na anatushika mkono, anafanya mambo ya ajabu. She's doing wonders. Nadhani hata nyie kina baba mnajiuliza. Anafanya mambo makubwa. Anafanya mambo makubwa sana ambayo katika hali ya kawaida unaweza ukajiuliza sana. Lakini nadhani na kuna watu nadhani walikuwa wanajiuliza, lakini sasa hivi nadhani maswali yao yote ya kujiuliza yameisha, kwa sababu tunamuona rais wetu amesimama very firm na yuko anatupeleka kwenye mstari ulionyoka na anatushika vizuri. Sisi wote tunaona, hakuna mtu ambaye sio shahidi kwenye hili. Kwa hiyo mimi ukiniuliza role model wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Na tukimalizia, una ujumbe gani kwa wanawake wenzako nchini?
Ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu nchini, ujumbe wangu wa kwanza, tujiamini. Ujumbe wangu wa pili, tutekeleze majukumu yetu kama yanavyotakiwa. Ujumbe wangu wa tatu, tusitegemee kubebwa au yani tusitegemee fadhila zaidi kwenye utendaji wetu wa kazi. Tufanye kazi, tupate tunachokistahili kwa kutumia merits zetu. La nne, ukifanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa uadilifu, hakuna linaloshindikana.
Asante sana mtendaji mkuu Justina Mashiba. Jina langu ni Noor Shija, pamoja nami ni Mesful Munuo. Tunawataka muendelee kuangalia vipindi vyetu mpaka hapo wakati mwingine. Asanteni.